Kura ya Kasongo. Nataka mseme asikie harambee. Wundanyi, William Ruto aende asiende? Nyinyi ni waoga, mnaogopa Ruto, mnaogopa pesa yake. Ol Kalou ametuonyesha Ruto.
You know, it is only in Ol Kalou that a man was cooked using his own gas. Anyway, whatever you do with that information, I'm not involved. How you're going to think about what I've said, I'm not involved. Please don't involve me. Ile unasikia wanasema kwamba please involve me. I'm requesting. Don't involve me in that statement. I've just said that it is only in Ol Kalou that a man took his own gas akapelekea watu Ol Kalou. Alafu hao hao watu Ol Kalou wenye wapelekewa gas wakatumia hiyo gas kupika huyo mtu. It is only on Ol Kalou that a man was cooked using his own gas that he gave them. Anyway, before we get into this discussion, you've been wondering what exactly is the CS of Interior, Kipchumba Murkomen, doing? You've been wondering, people are being killed, people are being abducted, people are being attacked, leaders are normally being attacked. Like now we have got plain clothes police officers you walking around using guns, with hoods all over, beating people up, attacking people, using Subarus. But then now the CS of Interior is just like, we are going to do the investigation. That is normally the norm. We are going to do the investigation, we'll do the investigation, but that investigation is not normally done. And then you're wondering, what exactly is this man doing? Cherargei was not wrong when he said that the CS of Interior has now turned to be a public mourner. What he does best is now to be on Monday. He asks every Monday, where is the burial? Anauliza pale ambapo kuna matanga yenye anaweza akahudhuria the whole of the week. But you never saw this coming. I want to show you something because, of course, I want us to talk about the rally in Mwatate, the rally that Linda Wananchi are holding in Mombasa. But see this. CS Murkomen inspects a guard of honor of students covered in yellow paint with Chama ni UDA painting on their bodies during prize giving ceremony in Tenwek High School. Let me just ask this question before we get into the other discussion. How are students linked with politics in this country? Why is it that right now politicians, our politicians, especially the government, is so much desperate to a point that they are looking for ways on how they can bring people that we don't, we like, it's like, I don't know how to put it. But anyway, that is now the story that I want you to tell me at the comment section. Please don't forget to click the subscribe button. Just a humble request that because most of the time we watch the video and we forget to subscribe. Please don't forget to subscribe. Just subscribe. Tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching you. And also, please, you can share. Share the video and just like the video and subscribe, guys. Just subscribe. Let's talk about Linda Wananchi tour in Mwatate. This is what I can say. I really love the analogy that these guys are using right now. And I tell you for a fact, if there is a group that now wamepata nguvu ya kufanya kampeni yao ni Linda Wananchi. Why I want you to understand me. Why am I saying this? I'm saying this because I just want you to look at the strategy that right now these people are using. Which strategy is this? They say that initially, people said initially that these people, hawa watu hawana pesa. That according to the presidential candidate, like according to the strategy, or maybe according to how IEBC views it, is that for you to campaign to be a president in this country, you need something like 4 billion plus. But right now we are understanding that things are different. The way politics is done in this country is quite different from the way it used to happen kule kitambo. Right now, it is not about money. Because kama ni kuhusu pesa, then I think money could have really helped in Ol Kalou, could have really helped the UDA candidate in Ol Kalou, that is Muchina, To win the member to win that seat? Kwa sababu kama ni pesa wamemwaga Ol Kalou, Ol Kalou wamekula. So if it's all about, kama saizi we are looking at leadership in terms of money, then I think we are missing it. And maybe the person that is looking at it is missing it. I want you to listen to Sifuna saying this, and then we talk about it.
Tusiharibu. Kenya One. Because watu ambao wameweka hopes zao kwa hii Linda Wananchi ni wengi sana. Ni wengi sana. Let us not disappoint them by just being indisciplined and so on and so forth. Let us do clean politics. Let us give the country hope that things can be different. Your friends and our friends and our brothers in Ol Kalou have shown you how it is. Yani sahi hakuna kitu ya kututisha. Wakisema hatuna pesa ni sawa, kwa sababu pesa haikuwasaidia Ol Kalou. So clearly it is not about money. It is about the people. So what we do sisi tuendelee tu. Kuwa na hiyo discipline.
Now, fellow Kenyans, I just want you to watch. I just want you to watch what is going on or what has happened, what is happening in Mwatate. The tour or yeah, that rally of Linda Wananchi in Mwatate, in that area, and then we embark and talk about it or cover up, and then you also tell me what you think at the comment section.
Mama zangu pale mnaniona vizuri, pande hii mama yangu mnaniona vizuri, hapo juu mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Mheshimiwa Mwashako, mara ya mwisho nilikuwa hapo Mwatate, tulikuja na hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nimerudi hapa, yale majina yote makubwa ambaye baba alikuwa amenipatia wameninyang'anya yote, lakini nataka kuwauliza, mnaniona bado niko na masikio, si ndio? Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Unajua HE? Unajua HE? Hapa Taita Taveta nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu kijana.
Asante Spider. Asante sana kiongozi Edwin Sifuna. Wangapi wanapenda Sifuna hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Orengo hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Mwashako nione kwa mikono? Mimi ni babu. Na ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu ni taa, bila babu ni taa, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba, hata bila sababu ni ba. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo na wamama mno, hapo naye mnapenda. Asanteni sana.
Nataka niwapatie ripoti, niwapatie ripoti. Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo. Hapo Nairobi mahali babu yuko na Sifuna hakuna kura ya Kasongo. Tumeingia Umasaini, tumekuwa Kajiado, tumekuwa Narok, hakuna kura ya Kasongo. Ol Kalou wamewaonyesha kule kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kitui na huyu mheshimiwa Kimilu, hakuna kura ya Kasongo Kitui. Anatuambia hapa kwa mlima juu hapa Wundanyi ati ndio watatoa kura. Hapa kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo?
Agosti, August the 10th, ukishapiga kura usikae nyumbani, wewe nje ukichunga kura uone Mwashako ameingia. Kweli ama uongo? Na mjue natangaza chama cha Linda Mwananchi ndio chama cha Raila Amolo Odinga. Mko tayari? Chama cha Raila Amolo Odinga ni Linda Mwananchi.
Na Simba ya Raila ni Sifuna, ni Babu Owino, ni Caroli, ni Osotsi. Muone ya kwamba Linda Mwananchi ndio imechukua usukani. Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali?
Nobody can stop
Mimi nimechoka sana na kwenda kotini. Nimechoka sana na kwenda kotini. Nachoka sana na kwenda kotini. Na asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Most senior politician in the Republic of Kenya. Lazima niwe hapo kwa sababu hawa wenzetu, if they don't get proper advice, wanaweza kwenda kwa mtaro. Kama Raila Amolo Odinga walipofanya agreement na Kibaki, niliona ya kwamba hiyo agreement ilikuwa agreement ya sawa sawa. Kwa hivyo tutarudi na tutarudi. Wangapi wataunga Linda Mwananchi? Nione hapa. Watu wa ODM wako hapa? Watu wa ODM. Tunataka watu wahame kwa ODM. Wangapi wamekubali kuhama kwa ODM? Nione, nione. Chama ni Linda wa chama ambacho inaweza kutoa Sifuna na kutoa Osotsi. Hiyo chama pia ina mwelekeo kweli? Ina mwelekeo kweli? Harambee! Harambee!
So let's talk about that. First of all, tuanze na Orengo. Orengo amesema ya kwamba any negotiation that is going to be done, him as the party leader of Linda Wananchi, he must get involved. Why? Because let me say this. Nataka tuelewane hapa. I know maybe somebody might take it lightly, but this is the truth of the matter. Do you know that majority of these other parties will once wataanza kuangalia, wataanza kutafuta Linda Wananchi? No, tuseme tu kweli. Unaona these other parties, they will start looking to get involved or wataanza kuangalia jinsi ambavyo wanaweza wakaungana mkono na Linda Wananchi. Because ODM saizi iko na kina nani? Of course, hiyo issue ya ODM we're going to talk about in the next video. What is happening in ODM, the way now they are scattered, the way yani hawajielewi. Hiyo tutaongelea kwenye video ambayo inafuata. Nataka tuangalie hapa hivi. I just want us to look at this thing this way. Linda Wananchi right now is very strong. Especially now that Edwin Sifuna is a free man. He can do anything. He can talk about politics. He can do free politics bila kufinyiliwa, mara sijui yeye sijui ni minority whip pale Senate, mara sijui ni SG wa ODM. Right now he is just a pure senator. Edwin Sifuna right now is just a pure senator. Just like Babu Owino is just a member of parliament. Just like Orengo is just a governor. Caroli Omondi. Yani hawa watu saizi hawana kitu ambacho kinawashikilia kwamba unajua wewe ni SG wa ODM, kuna mambo ambayo hupasi kuyasema. Unajua wewe ni minority whip, kuna mambo ambayo hupasi kuyasema. This guy is very free. And this is a mistake that these people were doing, but they didn't see it. They were not seeing these things. Hawakuwa wanajua kwamba this monster that they are making, this monster that they are trying to make is one day will come to haunt them. And they are now being haunted by the monster that they are the ones that created. Ukweli wa mambo, that is the naked truth. They are now being haunted by the monster that they created. You create a monster, that monster will haunt you. And there is no escape route for that. You can't escape from that fact that this monster is coming to haunt you. You can't. Okay, tell me how you're going to escape this. Just tell me that this is how these ODM people are going to escape this. They can't. Either ways, they are locked. Wakifuata hii njia wamefungiwa, hiyo njia nyingine wamefungiwa, hii njia nyingine kila njia, yani kila upande, kila sehemu hawa watu wamefungiwa na hakuna jinsi ambavyo Wanaweza wakatoroka. Watatoroka watoroke waende wapi? Hilo ndio swali. Watatoroka watoroke waende wapi? Watazunguka, mwishowe watarudi tu pale pale tu. Watazunguka tu, alafu baadaye watarudi kule kule tu ambako walikuwa wanadhania kwamba wanaweza wakahepea. Anyway, let me know what you think, because that is just my opinion. We're just talking about that, that is just my opinion, and that is my thought. Let me also know your thought at the comment section. Please don't forget to click the subscribe button. Tukutane kwa video ambayo inafuata.